Naam, karibu tena. Kundi la mashirika ya kijamii limesema kuwa demokrasia inazidi kudidimia katika eneo la Afrika Mashariki. Katika ripoti mpya kuhusu hali ya uhuru wa kiraia nchini Kenya, Uganda na Tanzania iliyozinduliwa hivi leo jijini Nairobi, mashirika haya yamedai kuwa nchi hizi zinaendelea kukandamiza raia kupitia sera mpya na matumizi mabaya ya sheria. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, kiongozi wa chama cha People's Liberation Martha Karua alizilaumu serikali za eneo hili kwa ukandamizaji na kupunguza uhuru wa kimsingi wa wananchi kuwa jambo la kawaida. Huyu hapa Joseph Wahungu na maelezo zaidi.
Mateso webaki nyuma sitwaenda na haki.
Watetezi wa haki za binadamu nchini wanasema kuna ongezeko la ukandamizaji dhidi ya wanaharakati, wanahabari na mashirika ya kijamii unaotekelezwa na baadhi ya maofisa wa serikali. Wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu nafasi ya makundi ya kijamii jijini Nairobi, Sylvia Mbararu wa shirika la utafiti la Civicus Monitor alisema ni nchi 39 pekee duniani zinazofurahia uhuru mpana, huku zaidi ya asilimia 72 ya watu duniani wakikabiliwa na hali inayopunguza uhuru wao wa kushiriki kikamilifu katika masuala ya kiraia.
80% of the population, based on World Bank data, of African countries south of the Sahara are living in now the worst categories of countries in terms of civic space and in terms of democratic spaces.
Kiongozi wa chama cha People's Liberation Martha Karua alitoa wito wa ushirikiano wa kikanda, taasisi imara, kuheshimu katiba na kulinda wadau wa mashirika ya kijamii, akitaja ukatili wa polisi wakati wa maandamano na visa vya wanaharakati kutekwa nyara au kurudishwa kwa nguvu mpakani kama ishara za kuongezeka kwa ukandamizaji.
Civic freedom is not an abstract concept. It is the air that democracy breathes. It is the oxygen of national dignity. When civic space shrinks, corruption grows. When activists are targeted, impunity flourishes. When the press is intimidated, truth becomes a casualty.
Mwenyekiti wa shirika la Civic Freedom Forum Davis Malombe pia alisema nafasi za kiraia katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya inaendelea kudidimia.
Within the East Africa, situations are really bad because you'll find Kenya, Uganda, Sudan, Rwanda, and Rwanda are repressed. Ethiopia, Eritrea, Sudan, Burundi, and Djibouti are closed. We are wallowing in the state of authoritarianism in Africa.
Joseph Wahungu, Darubini.